Mshenzi, wewe ni mshenzi.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, huwa hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeweza kuchangamka. Umeona hayo magari yanapita mbio mbio kwa sababu wamesikia uwepo wangu hapa na wengi wamependezewa na uwepo wangu. Umeona watu wanavyopita kwa unyonge, manake nilivyofika hapa watu wote wameniogopa, wengi wamekimbilia majumbani mwao kwa sababu wameangalia tu mguu, wameuona, onyesha mguu, onyesha mguu, mguu wa kumtenganisha mtu taya, umeuona huo mguu. Ndio maana watu wengi wamekuwa waoga. Na nilivyofika tu hapa unaona watu wamekuwa wachache, wamekimbia wote, wote wamekimbilia majumbani kwao kwa sababu ya uoga walionao, na wameniogopa kwa sababu naonekana kama mimi ndo bouncer wa mtaa huu, na wameniomba niweze kuja usiku niweze kuwakamata vibaka na niweze kuwalandua makofi live. Kwa hiyo nikiwa kama mgombea mwenyekiti mtaa huu nimekuja kujinadinadi kidogo na kukamata wahalifu ambao wanakuwa wanafanya mambo ya kishenzi kishenzi. Na leo mtazamaji, tunakamata Wamasai ambao hawavai chupi. Wamasai wengi wamekuwa wanasambaza kipindupindu kwa sababu ya ushenzi walionao. Wengi hawavai chupi, kwa hiyo akipita anakuwa ananukanuka ovyo ovyo. Kwa hiyo nikiwa kama Matombolonyo siogopi lolote. Na naona leo mtazamaji, Kwenzi alifai, naona kama leo Kwenzi aliwezi kunipa hasira. Mheshimiwa njoo kwanza. Ngoja kameramani subiri leo. Mheshimiwa njoo, mheshimiwa huyu umeona huyo mheshimiwa? Muonyeshe na yeye mheshimiwa huyu. Huyu hapo njoo mheshimiwa. Haya kameramani mpatie kamera yule bwana mkubwa aichukue, alafu uje unitie mtama nipate hasira. Mtazamaji leo napigwa buti ili nipate hasira. Leo napigwa buti ili kameramani wangu huyu hapa onyesha kwanza, wasalimie kwanza watu. Unaitwa nani? DOP. Anaitwa DOP. Kameramani yangu huyu hapo mchangamfu. Sasa leo Kwenzi alifai, leo inabidi unichape mtama nipate hasira. Nichape mtama nipate hasira. Namna hiyo mtazamaji.
Tumanina.
Sasa nishapata hasira moja kwa moja kameramani, tunaondoka sasa hivi tunaenda kushika Wamasai. Kwa nini hawavai chupi? Ni washenzi wa Masai. Sasa angalia nilivyo, onyeshe jicho lilivyopata hasira. Jicho hilo limepata hasira, limechangamka. Angalia mzigo wa chupi huu hapa, naenda kuwavalisha Wamasai washenzi, hawavai chupi wanakuwa wananuka ovyo ovyo. Hiyo mzigo huu hapa, mzigo wa kutosha. Leo kufa au kupona. Hatuwezi tukawa tuna wananchi ambao hawavai chupi wanasambaza magonjwa ovyo ovyo. Onyesha, twende kameramani, hatuogopi lolote. Msako mkali umeanza. Angalia wananchi wanavyotetemeka baada ya kuniona. Nikipita tu wananchi wanakuwa vipi hali? Mwananchi amekuwa muoga, yule mwananchi amekuwa muoga na ametetemeka baada ya kuniona na amekuwa muoga kweli kweli. Umeona akina mama hao wamesema niwe diwani wa mtaa huu, manake naonekana mimi ndo nina akili timamu kuliko watu wengine wengine wa hovyo hovyo. Kwa hiyo mtazamaji, twende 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 kameramani. Tunaenda sehemu moja baada ya jingine. Umeniona nilivyopata hasira, manake nimechapwa mtama. Manake huu mtama unanitosha mpaka kwenda kukamata watu watuhumiwa. Hawezi wakawa wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Wamasai siku hizi hawavai chupi. Na kwa nini hawavai chupi? Mzigo wa chupi niko nao hapa. Ngoja niuweke. Ehe, ngoja mzigo niuweke hapa. Wamasai sasa hivi marufuku kuja mjini na tabia zao za kipumbavu waziache huko. Unapokuja mjini uje ukiwa msafi, habari za kutembea kutwa nzima hujaoga, hilo jambo hatukubaliani nalo. Na mimi ndo ninawaonyesha adabu Wamasai wote ambao hawavai chupi wanasababisha vipindupindu na mlipuko wa magonjwa moja kwa moja. Ehe. Umeona saluni hii, nimesikia Vimasai waga vinakuja kunyoa hapa. Vimasai huyu bwana mkubwa nitamuuliza Wamasai wanapatikana wapi? Wamasai wanaokuwa washenzi wananukanuka jasho. Wamasai wananuka jasho. Eh bana, ehe, umeona nimeingia kwao kishindo, angalia nilivyoingia bwana mkubwa amekuwa muoga anatetemeka. Baada ya kuingia tu hapa ametetemeka. Umeona yule amekuwa mnyonge, amenyongea kweli kweli kwa sababu ya kuona bouncer nimeingia na niingie nibisha hodi mimi kama nani? Wewe zima mashine wewe, ofisa anavyoingia zima mashine tuongee na ofisa. Ehe, mambo vipi?
Ah, safi vipi?
Tunaona unanyong'onyea baada ya kuniona mimi nimeingia. Kwanza unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Adamu.
Adamu. Wamasai nimesikia sikia kuna Wamasai washenzi washenzi wanakaa mtaa huu. Tunalambea kutafuta Wamasai ambao hawavai nguo za ndani, wanasababisha watu wanakuwa wanapata vipindupindu, wanaenda migawani, wanakula vyakula, wanaenda kwenye huduma mbalimbali, wanapata huduma bila kuzingatia mambo ya usafi. Wanapatikana wapi?
Ah, kwa kweli huku Wamasai unaona barabara hii hapa. Barabara hii hapa. Mbele kidogo hapo ndo kijiwe chao kikubwa sana, afu ni ndo sehemu yao kubwa wanayopenda sana kula msosi.
Moja kwa moja tumeshaweza kupata, huyo ni shahidi ambaye ametuambia Wamasai hawapatikani mbali. Bwana mdogo ondoka kwa sababu tu
Mgahawa hapo mbele, hoteli hapo.
Njoo wewe, elekeza vizuri wewe.
Pale, unaona pale? Pale ndo kijiwe chao kikubwa, wanapenda sana kula msosi.
Sasa rudi kameramani waonyeshe wazumu wale washenzi wenyewe wale yanakula chakula. Sawa, moja kwa moja kameramani hapa tunaenda kama kimbunga. Wanakaa uchi eh?
Wanakaa uchi, yani hawavai bukta ndani. Umeona washenzi kweli yani.
Kwa hiyo kero yako Wamasai wanapokuja saluni kama hivi na unanyoa watoto wakikaa uchi, manake kuna nani inapatikana kitu kama
Sasa uone kama adabu mbaya. Adabu mbaya. Naweza nikafungiwa mimi saluni yangu hii.
Umeona malalamiko hayo, wananchi wa Masai wanakuwa hawavai chupi, wakienda mgawani wanakaa tu hivi, vikengele vyao vinaonekana. Kwa hiyo inakuwa sio adabu nzuri na sio utamaduni wetu. Moja kwa moja sema naona kama wako wengi, lakini bado siogopi lolote, hata kama ni wengi, hata kama wana mabisu, lakini siogopi lolote bana. Vipi hali hapo? Bana, kuna msako mkali wa Wamasai hapa, unasemaje?
Saka saka saka.
Wewe unakelekaje na Wamasai ambao hawavai chupi? Umemwona amekaa ovyo, hajavaa chupi. Wewe hii inakukera au ndo unapenda hivyo?
Inanikera, inabidi wavae chupi.
Inabidi wavae. Ehe, sawa. Na mzigo huu hapa, kikubwa naomba mniombe. Mtazamaji, umeona mzigo huu hapa kwa ajili ya kuwavalisha Wamasai, na unaonaje hili zoezi la mimi kama ripota wa mchongo au ripota wa serikali kuwavalisha Wamasai chupi ni baya au zuri?
Ni zuri, kawavalishe, kawavalishe.
Ni zuri. Na mtazamaji huyo ni mmoja amesema yeye alikuwa Masai na ameamua kubadilika, sasa hivi sio Masai na alikuwa havai zamani, na amesema alikuwa vizuri kabisa na alikuwa anachekelea, na umeona amesisitiza, amesema alikuwa akiwa asipo, umeona mama naye amefurahika kuniona, amejawa bashasha kweli kweli, amesema niwe hata mbalozi wa mtaa huu, alafu huo mchele huo niweze kuleta ukiwa bure kabisa, na mimi nimekubali. Umeona nilivyofika mtaa, wananchi walio wengi wamekimbilia ndani, na ndio maana unakuta mtaa mzima mweupe. Baada ya kuniona wananchi wameogopa, wamekuwa waoga, wamekimbilia ndani. Nikuibie tu siri, huu mtaa waga wanakuwa watu wengi, lakini baada ya mimi kusikika, nimefika baada ya kusikia jina langu, watu wote wameweza kuchochola majumbani mwao na kwa uoga wa hali ya juu. Mtazamaji, tupo eneo la tukio hilo. Bwana Wamasai bwana wanasikika wengi hayavai chupi. Sasa nikiwa eneo la tukio, hayo hapo yanakula nyuma yangu. Hapo yanakula hapo, na mimi nimefika hapa kama ofisa, nimefika kama mheshimiwa kwa ajili ya kuwavalisha hawa washenzi chupi. Haiwezekani Wamasai wanakuwa wanakaa uchi na kuna watoto yenyewe umelikaribisha nyumbani linaanza kutema tema mate. Kama mimi balozi wako au balozi wa usafi na mazingira nimeshawasili, lakini kuna vifaa vya kama vile nyembe pamoja na madispisi pamoja na mikasi mbalimbali kwa ajili ya kuwasafisha, kwa sababu wengine wanakuwa hawavai chupi lakini mazingira yao yanakuwa machafu. Lete begi, lete begi mtazamaji, kuna nyembe pamoja na visu kwa ajili ya kufanya usafi maliasili kule. Kama kuchafu huko tunasafisha kwanza, ndipo na kuvalisha chupi moja kwa moja. Mtazamaji, leo kazi ngumu kweli kweli, na mzigo tayari ninao. Kwa hiyo mmoja baada ya wengine wataenda kuvaa hapa. Hawa walioko nyuma yangu ni washenzi. Kwa hiyo moja kwa moja naona kama hasira zimeisha hivi, piga kwanza nifuate hasira. Namna hiyo nimeshapata hasira, niko live bila chenga. Angalia ninavyoenda kwa ujasiri mkubwa. Umeona wamekuwa wanabashasha baada ya kuniona. Baada ya kuniona tu Wamasai wote wanatetemeka na kuonyesha kwamba mimi ni jasiri kiasi gani, kuonyesha mimi ni jasiri kiasi gani. Naanza na hayo maji, hayo maji yenyewe nayapiga teke namna hiyo. Ehe, kumeanza kuchangamka mtazamaji, kumeanza kuchangamka. Onyesha, onyesha, wameanza kuwa waoga, wamekuwa waoga baada ya kuniona. Moja kwa moja zoezi langu linaanza. Sasa mtazamaji, naenda kuwahoji vizuri, alafu baada ya hapo Unasema?
Bwana nakuja napiga maji.
Umeona Masai amesema ni kweli walikuja kufichama hapa baada ya kuniona mimi natangaza na watafuta kule, wamekuja kufichama, hawakutegemea nitawaona, hawakutegemea. Masai, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa. Mbona unapiga maji teke?
Nimekuja hapa mimi ni
Wewe unakuwa una hasira sana. Wewe nani?
Mimi hapa nijitambulishe.
Mtazamaji, mimi mtangazaji wako naitwa Benjamin Mzinga. Mimi ni ripota wa serikali, nimekuja hapa kwa ajili ya kuelimisha Wamasai kuhusu uvaaji wa chupi. Wamasai wengi wamekuwa hawavai chupi na wanasababisha Eh?
Wewe umejuaje? Wewe umejuaje?
Nimejuaje? Tumepata taarifa, takwimu inaonyesha kabila ambalo hawavai nguo za ndani walio wengi, wengine wameelimika, walio wengi ni Wamasai. Sasa tunataka tujue kwamba kwa nini mnakuwa hamvai chupi?
Sisi sio wote. Mtu wa serikali anakuja kusema maneno kama hayo.
Eh?
Mtu wa serikali alafu
Nimejitolea manake wengine unakuta waoga kusema hivyo na waoga kwamba labda ni matusi. Chupi sio matusi. Na kwa nini hamvai nguo za ndani? Mwisho wa siku unakuwa ni ushenzi. Mtazamaji angalia, nimekuwa mgeni rasmi kwa hata meza yao naweza nikaisogeza tu pembeni.
Vipi wewe?
Hamna, sawa. Sawa sawa. Naongea tu vizuri. Bana wewe Masai unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia.
Elia.
Yes.
Elia, wa kutoka wapi?
Nipo Arusha.
Arusha. Na utamaduni wenu ukoje? Manake tunajua nyinyi woga mnakuwa mna nguo za nyepesi ambazo ni kama mashuka kama hivi. Sasa tunajua mashuka wakati wa kulala. Kwa nini mnatembea na mashuka mchana?
Ndio hivyo, ndio maana.
Mmezoea utamaduni. Sasa utamaduni wenu ndo nawaeleza, ndo msivae chupi kwa mfahamu kwamba sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa, na mimi kama ofisa au balozi wa usafi na mazingira, ili jambo linakuwa halipendezi au hamna elimu hiyo?
Sio wote lakini.
Sio wote. Sasa walio wengi ambao hawavai chupi, unadhani nini kifanyike? Unaishauri nini serikali kwa wale ambao hawavai chupi?
Mimi nawashauri tu wavae.
Wavae.
Yes.
Na wewe ukikutana na Masai ambaye havai chupi unajisikiaje?
Nasikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Yes.
Na wewe kwa majina unaitwa nani?
Meshak.
Meshaki. Na hivi mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi kuna Masai Muislamu?
Hamna.
Kwa nini?
Kwa nini hamna? Masai wote ni Wakristo.
Masai wote ni Wakristo. Na ukimkuta Masai Muislamu huyo anakuwa hayuko sawa.
Akili haiko vizuri.
Akili yake haiko vizuri. Lakini unadhani Uislamu sio dini nzuri au?
Waislamu hatujui kwa sababu hatujui kufuatilia. Kwa hiyo kama sio dini nzuri hatujui.
Na kitu wewe kama wewe ukimkutana na mtu usiku amevaa kanzu zile ambazo wanavaa Waislamu, unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu wale nikiona amevaa nani kanzu na wasiwasi kwamba ni wachawi.
Ni wachawi. Kwa hiyo Wamasai wengi wanaamini Waislamu ni wachawi.
Wachawi sana.
Wachawi?
Wachawi sana. Kwani anafunika mpaka huko macho.
Sana, inakuta Mtu unakuta inafaa msikiti alafu anatembea na msikiti.
Macho haonekani.
Anatembea na msikiti.
Yaani anatembea na msikiti huku anaonekana tu. Hapa haonekani.
Akiwa anasali, kwa nini anafanya hivi?
Kwa nini anainama? Sasa wewe unaelewa vipi mtu akiinama?
Inaonga usiku.
Matatizo.
Ana matatizo Kwa hiyo Masai ukipata mwanamke Mmasai uko tayari kumuoa?
Hiyo ni matatizo kweli.
Wapi huko?
Huku mjini sasa mama yoyo yuko kijijini, wewe umekuja huku mjini umekuta mama yoyo nani Muislamu na ni mzuri unampenda kweli kweli. Uko tayari kumuoa?
Nikimkuta mama yao Muislamu, simtaki.
Umtaki? Kama alikuficha na mmeshaoana tayari ndo anakuambia yeye ni Muislamu.
Sitaki sasa.
Unagaili?
Nafukuza.
Unafukuza? Hata kama umejenga naye nyumba?
Nafukuza.
Bana, Wamasai wamechangamka na ukijaribu kuangalia hawa ni watoto ambao wako hapa wanakula, na hiki chakula nimeweza kuwanunulia mimi, na ndio maana ukiangalia hapa naonekana mimi ndo bosi, na hawa ni kama akina mama ambao wamekaa hapa, ni akina mama hawa ambao wamekaa hapa wanajaribu kupata chochote kitu. Na umeona zoezi la ulaji wa chakula linaendelea, lakini mimi kama ripota wa serikali nimewasili hapa kwa ajili ya utoaji wa elimu dhidi ya Wamasai ambao hawavai nguo za ndani, na elimu inaendana na vitendo, elimu inaendana na vitendo. Lakini namuomba Mheshimiwa Rais anipatie ajira kwa sababu ninayefanya kazi hii ngumu Tanzania ni mimi peke yangu, na nimekuwa kama balozi wa usafi na mazingira. Umeona hata chakula chenyewe ukijaribu kuangalia ni kama kibichi kibichi.
Mbona mwaga chakula langu?
Umeona, huyo ni bwana mdogo ambaye amenyenyekea, amesema anaogopa, ameona huu mkono, amejua kabisa anaenda kumtenganisha taya. Lakini pamoja na kutoa elimu kwa vitendo, kuna chupi hapa kwa ajili ya kuanza kuwavalisha ili kusudi mambo yakae sawa sawa. Na kipimo cha chupi unapimia shingoni, ukipimia shingoni unajua kwamba inamtosha au haimtoshi. Sasa saizi ya hapa naona huyu bwana mkubwa ndo itamtosha, na kwa sababu ina maua maua naamini itamtosha sawa sawa. Kwa hiyo ili tujue inamtosha au vipi, Nitaenda kujaribu kumvalisha kichwani ili popote anapoenda aikumbuke.
Bwana
Wewe rafiki.
Hii chumbe.
ripota, naungana na wewe bwana ripota. Naomba nisaidie kuwavalisha. Naomba nikusaidie kuwavalisha.
Unasaidia kuwavalisha?
Eh.
Sawa.
Leo tutaki mchezo hapa.
Naomba nikusaidie kuwavalisha.
Sawa sawa.
Natandika mtu fimbo saa hizi hapa.
Naungana na wewe.
Sawa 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 sawa.
Wewe unaleta kitu gani?
Sawa sawa. Baba subiri kwanza.
Ngoja niwasaidie kuwavalisha.
Subiri subiri. Wewe shika hii hapa. Shika hii hapa. Umeona mwananchi huyu amejitokeza kwa ajili ya kunipa ushirikiano. Simama huko. Hawa nawajua timing zao. Simama hapa, simama.
Aweza akatoroka. Atoroki mtu, atoroki mtu.
Tulia.
Atoroki mtu.
Tulia. Tulia hapa.
Atoroki mtu hapa.
Utapigwa kweli.
Ngoja nikae huku.
Utapigwa.
Wewe njoo bwana mkubwa, njoo bwana mkubwa. Hapa simama huku, simama huku, simama huku. Simama huku, nikivalisha mmoja unaniletea na hiyo sawa sawa. Umeona zoezi limeanza, uvalishaji wa chupi wa Masai. Wamasai walio wengi wananuka. Acha muda wa kazi unakulaje wewe? Muda wa kazi unakulaje? Muda wa kazi huwezi ukala. Tunaanza na wewe bwana mkubwa, mvaa. Bwana
Rafiki.
basi basi basi.
Wewe rafiki wewe.
Rafiki.
Ana nini?
Wewe rafiki wewe.
Natulia. Natulia tu.
Nimekuta mtu anakula hapa.
Tuongeze jeshi.
Subiri subiri.
Wewe unakuta mtu anakula hapa. Naenda kuleta fujo, naleta kitu gani na kuvalisha mwanaume?
Aha. Wamesema wanakula sasa kuonyesha kwamba wanachokula hiki hakifai. Bwana mkubwa, tafuta dishi la maji, tafuta dishi la maji. Hakuna wewe uondoke, subiri. Namalizia kidogo, namalizia kidogo. Leta dishi la maji. Mimi siwezi nikawa nimefika au hawajaona kwamba nimechomekea. Siwezi nikawa nimefika. Balozi wa usafi na mazingira, nahamasisha kuhusu Wamasai kuvaa chupi, kuhamasisha usafi, wanakuwa hawanisikilizi. Kwa nini hawanisikilizi? Leta hata dishi hilo. Leta dishi lolote. Wewe mwezi mkawa mnazulula zulula hamvai chupi. Kwa nini? Mmenipa hasira, mnanichanganya kichaa changu kinapanda hapa.
Leta fimbo bana.
Subiri subiri. Ehe, leta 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 leta. Ehe, sasa kuwaonyesha Wamasai hawa kwamba mimi nimegazibika na wasi walikuwa wanakula sasa. Ehe, moja kwa moja. Ehe, wewe huwezi ukanichanganya. Onyesha kameramani, onyesha, usiogope lolote. Chakula iko hapo kinawekwa kwenye maji. Nyinyi Wamasai leo harambee ya kuwavalisha chupi imekucha na hamwezi mkanichanganya. Namna hiyo, chakula chote nimekiloweka loweka. Nione Wamasai wanatetemeka, angalia walivyotetemeka hapo nyuma. Sasa kazi imeanza. Huyu ndo anajifanya jeuri, huyu naanza na huyu, naanza na huyu. Mshenzi mkubwa. Watu rudini, watu wamesogea, watu wamejaa, rudini nyuma. Damu zinaenda kumwagika sasa hivi, watu rudini nyuma. Ripota ya serikali nimepata hasira, Wamasai wameshanichanganya. Hakuna wewe, hakuna kuondoka. Wewe uko chini, acha wewe unashikashika nini wewe?
Wewe rafiki.
Wamasai kumechangamka, kumechangamka, kumechangamka.
Rafiki sileta. Tapigwa mtu hapa, tapigwa mtu.
Pigwa wewe.
Mtazamaji, sasa tunaanza na huyu. Tunaanza na huyu. Wewe bwana mkubwa, he, namna hiyo, namna hiyo.
Rafiki, toa hiyo kitu, toa hiyo kitu.
Namna hiyo, namna hiyo.
Toa hiyo kitu. Toa hiyo.
Masai amevaa chupi, amekubaliana kuvaa chupi.
Toa kitu. Toa kitu rafiki.
Siwezi kuvaa, wewe ni mshenzi tu.
Toa kitu.
Wewe ni mshenzi, wewe ni mshenzi. Masai hapa. Masai, naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee. Naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee.
Toa kitu.
Sawa, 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 sawa.
Toa kitu. Toa kitu. Toa kitu.
Sawa.
Toa kitu.
Sawa.
Mbona unachezea Masai?
Mimi nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa kamera, nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa napita, nilikuwa napita.
Mbona unachezea Masai? Mbona unachezea Masai? Mbona unachezea Masai? Mbona unachezea Masai?
Nilikuwa na naomba mnisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee, naomba mnisamee.
Wewe unatuma serikali.
Hamna, sijatumwa na serikali, sijatumwa.
Serikali gani anatuma mtu makoti?
Ila nilikuwa nahamasisha.
Umetuma na nani? Umetuma na nani?
Nilikuwa nahamasisha tu watu wavae chupi.
Hii ni mtu ile ambaye wewe ni mtu ambaye hajulikani.
Sirudi tena hapa. Na kuonyesha kwamba
Wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
mimi najitoleaga tu. Nazungukaga zungukaga tu kwa ajili ya kuhamasisha watu. Au kwa ila nivae mimi?
Valisha hiyo.
Rudia tena hiyo maneno. Vaa
Vaa mwenyewe.
Nivae.
Vaa mwenyewe.
Sawa.
Vaa.
Sawa, navaa Masai, navaa Masai, navaa. Sawa.
Vaa, acha vae.
Vaa, funika hiyo kitu.
Sawa.
Funika.
Vaa hiyo.
Wewe mwenyewe.
Sawa.
Funika.
Sawa. Haya.
Au tuwe huyu.
Hamna, nimeomba msamaha Masai, nimeomba.
Kwenda.
Sawa. Sawa. Huku mshenzi mkubwa mtu anakutofua pale, unaona umebaki unaangalia mshenzi mkubwa. Twende huku. Mimi natofuliwa pale unaangalia mshenzi mkubwa wewe. Wewe ni kama anaweza akanipasua yule. Wewe mambo gani hayo? Mtu anapigwa nao unaangalia. Na watu wengine kama washenzi hivi, mtu anapigwa unaangalia, anaweza aje afe mtu. Ripota ya serikali nimebaki mmoja nchi nzima. Mambo gani haya?